Wimbo mpya wa Ciara featuring Diamond Platnumz ambao unaitwa Low, ambao watu wengi walikuwa wanausubiri utoke, tayari umeshatoka na unaweza kusikiliza kwenye digital platforms tofauti tofauti, lakini pia utasikia hapa kupitia PJ Classic Radio. Sasa mashabiki wengi wameshtuka baada ya kuona listi ya watu ambao wameandika nyimbo hiyo. Baada ya ngoma hiyo kutoka, listi ya watu ambao wameandika nyimbo hiyo pia ilitoka na ina contain watu 8 akiwemo Ciara na Diamond Platnumz yeye mwenyewe. Wimbo huu ambao una dakika 3 na sekunde 30 umekuwa kama ni mfano halisi wa namna biashara ya uandishi wa nyimbo unaweza kufanywa kitaalamu zaidi. Kumekuwa na mijadala mikubwa kuhusiana na ishu ya kuandikiwa nyimbo. Wapo ambao wanaamini ni udhaifu na wapo ambao wanaamini ni sehemu ya kazi kama kazi zingine, lakini kinachoonekana wazi, fursa ya ajira imejitokeza kwa wale ambao wana uwezo wa kuandika nyimbo tofauti tofauti. Wasanii wengi wa East Africa wamekuwa wakiwabeza ama kutokuchukulia poa waandishi wa kazi nyingi sana za mziki. Hivyo ni kitu ambacho wanatakiwa sasa kushtuka na kuanza kuona umuhimu wake. Kama unaweza kuona ngoma ya Ciara imeandikwa na watu 8, part ya Diamond Platnumz. Hiyo yote ni kwa sababu tu ya quality ya kazi, lakini pia ukubwa wa kazi hiyo. Ciara anaingia kwenye list ya wasanii wa kike wakubwa maarufu kutoka nchini Marekani kufanya kazi na Diamond Platnumz. Wa kwanza alikuwa ni Alicia Keys, kama unakumbuka, wakati Diamond Platnumz alikuwa na mawasiliano mazuri na Swizz Beatz, na kitu ambacho kimemjenga na kupata connection kubwa kimataifa, na hivi sasa yupo kwenye kolabo akiwa na Ciara, ngoma ya Ciara ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz. Na tukiongelea issue ya kuandika nyimbo, moja kati ya wasanii wa zamani sana ambao walianza career yao ya mziki akiwa na Juma Jux, anafahamika kama vile Kaizer Pai, moja kati ya wanajua sana kuandika nyimbo. Ameandika nyimbo kadhaa kadhaa za wasanii wa Bongo Flava. Sasa Kaizer Pai amempeleka Jux mahakamani kwa sababu ameshindwa kufanya vitu ambavyo walikubaliana ama maombi ambayo Kaizer Pai aliyatuma kwa Juma Jux. Kaizer Pai amesema ya kwamba aliandika nyimbo kadhaa za Juma, nyimbo ambazo alizitaja na list ya nyimbo ambazo zingine Juma Jux alimfanyia connection ya kuandikia wasanii wengine, lakini jamaa haoni matunda, haoni shukrani wala faida ya kufanya kazi na msanii huyo. Kwa hiyo jamani, kama akawa ametumia maombi Juma Jux ya kukutana, kuongea na kuweza kuliweka hili sawa, lakini Juma Jux hakutokea. Sasa wamepelekana mahakamani na shauri lao litatajwa Septemba 11. Kaizer Pai alikuwa na wakili wake wakiongea na waandishi wa habari kuhusiana na ishu hiyo. Sasa mahakama imesema kwamba iwapo Juma Jux atashindwa kuwakilisha utetezi wake kwa wakati, uamuzi unaweza kutolewa dhidi yake bila kusikilizwa upande wake. Hivyo Jux kinachosubiriwa kutoka kwake ni utetezi, kisha mambo mengine yataendelea, na utakuwa updated hapa kupitia PJ Classic FM, na usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ambayo ni PJ Classic Media.